Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni meza ya duara ya ATV Africa. Meza ya duara ni kipindi ambacho kinatupa wasaa wa kujadili jambo kwa mapana zaidi, na tunaendelea kutizama mgogoro uliozuka unaotokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 baina ya nchi ya Tanzania na Kenya. Mtazamaji wa ATV Africa, majirani hawa wameingia katika mgogoro unaotokana na maslahi na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, ikiwa ni siku chache tu baada ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutangaza kwamba wameamua kufunga mipaka yao yote na Tanzania kwa sababu ya maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus kuwa mengi zaidi. Mtazamaji wa ITV Africa, Rais Uhuru Kenyatta alisema mipaka hiyo itafungwa kwa siku 30 ili kudhibiti ugonjwa wa coronavirus COVID-19 kwa sababu wa madereva wengi wanaoendesha magari makubwa ya mizigo na watu mbalimbali wanaoingia nchini Kenya wakitokea Tanzania wamekuwa wakibainika kuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mpaka sasa Kenya imedai imeweza kupata wagonjwa 51 ambao ni madereva wanaoingia katika mipaka mbalimbali ya Kenya kutokea Tanzania wakiwa na maambukizo ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa TV Afrika, lakini ugomvi huu sasa unazidi kuota mizizi zaidi baada ya wakuu wa mikoa mbalimbali inayopakana na nchi jirani ya Kenya wakijitokeza na kutoa maelekezo mbalimbali ambayo kimsingi hayaleti picha nzuri kuhusiana na mikakati ambayo wanaiweka na mikakati ambayo Kenya wameitoa. Kenya walitoa sababu ambazo kimsingi zinaeleza ni namna gani ambavyo wanapambana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19, huku Tanzania ikitangaza kwamba ugonjwa wa coronavirus COVID-19 haupo nchini hapo. Mtazamaji wa TV Afrika, utakumbuka hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipinga hatua ya vipimo vinavyotolewa na kudai kwamba wamefanya sampuli mbalimbali ikiwemo sampuli za mafenesi, oli chafu, papai, sampuli za mbuzi pamoja na sampuli za kondoo pamoja na sampuli za ndege kware, na majibu yakatoka kwamba sampuli ya papai imebainika kwamba ina ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na mbuzi pia akibainika kuambukizwa virusi vya coronavirus. Hivyo Rais Magufuli alifikia hatua ya kufunga maabara ya jamii ya taifa na kuweza kuagiza timu ya kufanya uchunguzi katika maabara hiyo, akidai kwamba hali iliyopo katika maabara hiyo hairidhishi na inatoa majibu ya uongo, hivyo hawaamini vipimo hivyo, na alienda mbali zaidi na kuwalaumu mabeberu ambao alidai wanahusika na kuna mkono wao katika maabara hiyo ili iweze kutoa majibu ya uongo. Mtazamaji wa TV Afrika, sasa tunapoitizama mgogoro ambao unaelekea na ulioshikiliwa zaidi na wakuu mbalimbali wa mikoa inayopakana na Kenya, ambapo tumemuona mkuu wa mkoa wa Mara Adamu Malima ambaye mkoa wake unapakana na Kenya katika mpaka wa Sirari, akitoa maelekezo ambayo kimsingi si maelekezo mazuri kuhusiana na uhai wa nchi ambazo zipo na kutokuheshimu maamuzi ya nchi nyingine. Na tumeona tena mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye anapakana na Kenya kupitia mpaka wa Horohoro, Martin Shigela, naye akitoa matamko mbalimbali ambayo kimsingi yanaleta ukakasi kuhusiana na historia za hizi nchi. Mtazamaji wa TV Afrika, lakini pili, tumeona halmashauri ya jiji la Arusha pia imekuja na matamko yake na kudai kwamba madereva mbalimbali waliopimwa mpakani, hasa katika mpaka wa Namanga, waliokuwa wakiingia Kenya, amini Tanzania wakitokea Kenya, wamebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Lakini inadaiwa kwamba Kenya wanaporuhusu madereva kuja nchini Tanzania wanakuwa wamepimwa na kuthibitishwa kwamba hawana maambukizi yoyote, lakini wanapofika Tanzania wakipimwa tena inabainika kwamba wana maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji, hata hivyo, mpaka hivi sasa tunajaribu kuitizama Tanzania ambayo tayari haitambui ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na tayari haina vipimo vya maabara ambavyo vinaweza vikathibitisha ugonjwa wa coronavirus COVID-19 kwa sababu rais alivunjilia mbali bodi ya maabara ya jamii ya taifa na kusema vipimo haviaminiki na kwamba hawawezi kufuatilia vipimo. Na mpaka sasa hivi serikali ya Tanzania imesitisha kabisa kutoa ripoti mbalimbali za mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus nchini Tanzania.
Mtazamaji wa ATV Afrika, hapa ndipo ambapo tunaona kizunguzungu cha utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na watendaji wake, jinsi ambavyo wanafanya kazi isiyokuwa na manufaa ya kiwananchi ama manufaa ya nchi jirani. Mtazamaji wa ATV Afrika, leo watendaji mbalimbali wa Rais Magufuli ambao ni wakuu wa mikoa pia wanaibuka kusema kwamba madereva mbalimbali wanaoingia nchini wameambukizwa, wanaingia wakiwa na virusi vya coronavirus wakitokea Kenya. Lakini swali la msingi, wanatumia maabara gani? Ambapo halmashauri ya jiji Arusha inasema sampuli zote zinapelekwa jijini Dar es Salaam, lakini maabara ya jiji la Dar es Salaam tunatambua kwamba ilifungwa na hakuna zoezi lolote la upimaji linaloendelea katika maabara ile mpaka timu iliyoundwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu itakapomaliza kazi yake ya kufanya uchunguzi na kumpelekea rais, na rais pia ndiye atakayetangaza kwamba maabara sasa iliko kwenye hali nzuri, inafanya kazi na wanakubaliana na sampuli za majibu ya sampuli zinazotolewa katika maabara hiyo. Lakini mtazamaji wa TV Afrika utaweza kuangalia sasa kwamba watendaji wa serikali mbali za Tanzania wanavyofanya kazi isiyokuwa na maslahi, kwa sababu wanafika hatua ya kuidanganya umma ambao tayari unaelewa hali halisi na kile kinachoendelea. ATV Afrika tunadhani kwamba serikali ya Rais Magufuli ingeangalia namna ambavyo ingeweza kudhibiti swala hili, ama iangalie namna ambavyo ingeweza kukaa na serikali ya Kenya na kutatua tatizo ambalo limejitokeza la mgogoro wa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, lakini ni mgogoro sasa wa kimaslahi ambayo inaenda kuumiza wananchi wa pande zote mbili. Mtazamaji wa TV Afrika, kuliko ambavyo hali ilivyo hivi sasa kwamba wakuu wa mikoa mbalimbali wanaopakana na Kenya wanaibuka na matamko mbalimbali yasiyokuwa na misingi kabisa, kwa sababu tu Kenya wameamua kuchukua hatua hiyo. Hasa hapa tunaona kwamba ni mgogoro wa kimaslahi, na hali ikiendelea kuwa hivi nchi Kenya na Uganda ambazo zimekuwa na historia nzuri, urafiki na ujirani wa kihistoria na maendeleo, hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Na ukiangalia kwamba mtazamaji wa TV Afrika, mpaka sasa hivi Kenya ndio wawekezaji wakubwa nchini Tanzania, ambapo makampuni mbalimbali yanayoendeshwa nchini Tanzania yametokana na Wakenya na ama zinasimamiwa na Wakenya. Sasa tunaangalia mgogoro huu wa kimaslahi hauwezi kumnufaisha mwananchi wa kawaida ambaye ni Mkenya ama ni Mtanzania. Nadhani serikali hizi zote mbili zingeweza kuangalia namna ya kutatua tatizo hili, na pengine serikali ya Tanzania ingekuwa vuta subira kidogo, siku 30 ambazo zimewekwa na serikali ya Kenya zimalizike, ili hali tuangalie hali inavyokuwa tofauti na vita hii sasa ambayo wameachiwa wakuu wa mikoa ambao wanaongea kwa miemko, wanatoa maamuzi yasiyokuwa na tija na maamuzi ambayo yanaonyesha kabisa kutokujiandaa kupambana na hali halisi. Mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka tu hii ni meza duara ya ATV Afrika. Meza duara ni kipindi ambacho huwa kinatupa wasaa kwa kujadili jambo kwa mapana zaidi. Hivyo na wewe tunakuachia mjadala huu uweze kuendelea nao kwa kutafakari kile ambacho tumekianzisha ama tunakijadili katika meza yetu ya duara, tukiangazia kwamba mgogoro ambao unaibuka hivi sasa ni mgogoro, si mgogoro tu wa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, bali ni mgogoro wa maslahi na ni mgogoro wa kiuchumi ambapo unakoelekea utakuja kuwa na mgogoro wa kisiasa vile vile. Mtazamaji wa TV Afrika, endelea kuwa nasi. Kumbuka tu unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujawahi kufanya hivyo. Unaweza ukatoa maoni yako vile vile, unaweza ukashare habari zetu na watu wengine kwenye magrupu yako ili tuendelee kuwa sambamba zaidi. Hii ni ATV Afrika. Kumbuka ATV Afrika ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari mbalimbali kutoka katika bara la Afrika. Endelea kuwa nasi.